Hujambo na karibu kuitazama AC Company TV, chaguo la wengi. Unatupata kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, mjini Uvira. Ifuatayo ni taarifa ya habari ya leo tarehe 10 Aprili mwaka 2021. Mimi ni Abdul Juma. Kwanza ni muktasari wa habari. Kongo kati watu 1500 hawana makazi baada ya mvua huko Seke Banza moja. Butembo, mwandamanaji hajeruhiwa kwa kupigwa risasi. Tshopo, mkaguzi mkuu wa jeshi kwenye ujumbe wa kutathmini mahitaji ya wanajeshi. Kwa hayo na mengine, ungana na sisi AC Company TV. Karibu habari kamili. Karibu watu 1500 waliachwa bila makao kufuatia mvua kubwa iliyonyesha Jumatatu Aprili 5 katika mji wa Kwakwa katika sekta ya Lufu katika eneo hilo la Seke Banza moja katika mkoa wa Kongo ya Kati. Kulingana na msimamizi wa eneo hilo Ferdinand Ndunga, amedai kuwa wahasiriwa wanalala usiku chini ya nyota. Nyumba zao zimeanguka na kila kitu walichokuwa nacho kiliharibiwa. Ferdinand Ndunga ameomba kwa viongozi wa nchi hiyo msaada kwa ajili ya wakazi hawa ambao ni wahanga wa janga la asili. Janga hilo la asili lilisababisha uharibifu wa nyumba 284 kulingana na yeye. Hakuna uharibifu wa kibinadamu uliorekodiwa haswa, kwani ilinyesha wakati wa mchana, wakati wakazi wa nyumba hizo zilizoharibiwa bado walikuwa mashambani. Wanakabiliwa na uharibifu huu mkubwa wa nyenzo. Ferdinand Ndunga ameomba msaada kwa niaba ya waasiriwa hao kwa kuongezea kuwa miji mingine ya pembezoni ikiwemo ni pamoja na Sanda, Kuzulu na Kinzambi pia ziliathiriwa na mvua hiyo. Butembo, mwandamanaji hapigwa na risasi na kujeruhiwa Ijumaa Aprili 9 huko Butembo. Kulingana na kaimu kamanda wa polisi ya kitaifa ya Kongo PNC Butembo, mwasiriwa alipigwa na risasi iliyopotea. Kamishna mwandamizi Polo Ngoma, vigae vilivyotupwa na polisi kutoka kwa waandamanaji. Hali ilibaki kuwa ya wasiwasi siku ya Ijumaa katika kona kadhaa za mji wa Butembo, haswa huko Furu, kiti cha kikundi cha shinikizo cha bunge la kudumu. Waandamanaji waliweka vizuizi mapema asubuhi, wakikata trafiki mhimili wa Butembo Beni. Pia walichoma matairi barabarani. Polisi ambao walikuwa pale kupelekwa ilibidi kutumia gesi ya machozi na kupiga risasi kadhaa kuwatawanya waandamanaji na kusafisha barabara. Kwa kuongezea, wanachama wa harakati ya raia vijana wazalendo wa Butembo waliandamana kwenda makao makuu ya MONUSCO ambapo walisoma na kuwasilisha risala yao kwa naibu mkuu wa MONUSCO huko Kivu ya Kaskazini mbele ya meya wa Butembo. Katika kumbukumbu hii, vijana hawa wanadai kuondoka kwa MONUSCO ambayo wanaona haina tija mbele ya mauaji ya raia huko Beni. Pia walimtaka mkuu wa nchi kutimiza ahadi yake ya kukaa Beni hata kwa wiki 2 ili kuzingatia hali ya usalama iliyopo katika mkoa huo. Siku hii ya tano ya maandamano, shughuli za kijamii na kiuchumi zilibaki zimepooza katika mji wa Butembo. Inspekta Jenerali wa kikosi cha wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC aliwasili Kisangani Alhamisi akiwa mkuu wa ujumbe kutoka kwa Inspekta Mkuu Jenerali Gabriel Amisi Tango 4. Anadai kuja Kisangani, makao makuu ya eneo la tatu la ulinzi, kwa ziara ya ufuatiliaji na tathmini ili kutambua hali halisi iliyoko na mahitaji ya wanajeshi. Msemaji wa ujumbe huo Luteni Kanali Victor Masandi anatuhakikishia kwamba Inspekta Jenerali yuko hapo kutathmini mahitaji muhimu katika eneo hilo. Mkaguzi mkuu wa FARDC ana dhamira ya kufuatilia na kutathmini shughuli za kila eneo ili makamanda wote wasione haya. Mkaguzi huja kutathmini ni nini kuna haja ya nini kwa suluhisho zinazofaa, anaeleza. Kulingana na vyanzo vya karibu na gavana, mara tu baada ya kuwasili Kisangani, Jenerali Gabriel Amisi aliongozwa na kamanda wa ukanda wa tatu eneo la ulinzi na kaimu gavana wa mkoa Maurice Abibu Sakapela kwa heshima kabla ya kuanza ujumbe wake rasmi. Kwilu, watu wamekufa katika ajali ya trafiki huko Kiwawa.
Watu kadhaa wameungua hadi kufa katika ajali ya trafiki Alhamisi Aprili 8 kwenye barabara ya kitaifa namba 1 karibu na kijiji cha Kiwawa katika mkoa wa Kwilu. Kulingana na gavana wa jimbo hilo Willy Itshundala, ni basi la kampuni ya Biosha ambayo ilitoka Tshikapa kuja Kinshasa. Gari lilikuwa limebeba abiria kadhaa na madumu ya mafuta ya mawese. Lilipinduka dereva alipotaka kupitisha gari ndogo ya Toyota iliyopewa jina la Kechi. Basi liliwaka moto na kusababisha majeruhi wengi. Gavana hakutoa tathmini sahihi, lakini ameonyesha kuwa waliojeruhiwa kwa sasa wanatibiwa katika kituo cha afya eneo la Masamuna. Marekani kuzungumzia hatua mpya za kudhibiti ghasia za bunduki. Rais wa Marekani Joe Biden na mwanasheria mkuu wa serikali Merrick wamepanga kuzungumza Alhamisi juu ya hatua mpya zinazokusudiwa kushughulikia ghasia za bunduki nchini Marekani. Kabla ya matamshi hayo, White House ilitoa maelezo ya baadhi ya mipango hiyo, ikitaja ghasia za bunduki kuwa janga la afya ya umma. Kitendo kimojawapo ni sheria inayopendekezwa kutoka Wizara ya Sheria kuzuia kuenea kwa kile kinachoitwa bunduki zisizoonekana ambazo hazina namba na ni ngumu kwa polisi kufuatilia wakati zinatumiwa katika uhalifu. Idara ya sheria pia inapanga kutoa mfano wa kile kinachojulikana kama kiashiria cha hatari ambacho huwapa wanafamilia na watekelezaji wa sheria uwezo wa kuomba mahakama kumzuia kwa muda mtu anayeonekana kuwa hatari kwake au kwa mtu mwingine huweza kumiliki bunduki. Mfano huo umekusudiwa kuyapa majimbo moja moja kianzio cha kutunga sheria zao wenyewe. Msumbiji, miili ya watu 12 wanaoaminika kuwa raia wa kigeni imepatikana ikiwa imekatwa vichwa katika mji wa Palma, kaskazini mashariki mwa Msumbiji, baada ya mji huo kuvamiwa na wapiganaji wa Kiislamu mwezi uliopita. Kamanda wa polisi wa eneo hilo ameiambia runinga ya serikali. Shirika la habari la Reuters linaripoti. Pedro da Silva aliwaonyesha waandishi wa habari mahali ambapo anasema kuwa alizika miili hiyo 12. "Walikufa wamefungwa na kukatwa vichwa hapa," alionekana akisema katika mkanda wa video uliorushwa na television ya serikali Jumatano. Alinukuliwa pia akisema kwamba haliamini watu hao 12 walikuwa wageni kwa sababu walikuwa wazungu, lakini hakuwa na uhakika wa mataifa yao. Miili hiyo 12 ilizikwa chini ya mwembe karibu na lango kuu la hoteli ya Amarula ambapo watu wengi walikuwa wamekimbilia wakati wa shambulio la siku kadhaa huko Palma. "Walikuwa wazungu, wazungu 12. Mimi ndiye niliongoza mazishi," mwanamume aliyevalia koti la kujikinga dhidi ya risasi alinukuliwa akisema. Makumi ya raia waliuawa na maelfu walikimbia makazi yao baada ya wanamgambo hao kuingia Palma mnamo tarehe 24 Machi. Karibu siku 10 baadaye, jeshi linasema limepata udhibiti kamili wa mji huo ambao huko karibu na mradi wa gesi ya mabilioni ya dola unaoongozwa na kampuni kubwa ya nishati ya Ufaransa Total. Wakati huo huo, viongozi sita wa mataifa ya Afrika Kusini wanakutana Msumbiji kujadili jinsi ya kukabiliana na tishio linalozidi kuongezeka kutoka kwa wanamgambo hao. Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi amekataa kupelekwa kwa wanajeshi wa kigeni, lakini amewaalika wakufunzi wa jeshi la Marekani kuwapa mafunzo wanajeshi wa Msumbiji. Ureno pia inatarajiwa kutuma vikosi katika wiki chache zijazo kutoa mafunzo kwa wanajeshi wa Msumbiji. Kwa hayo na mengine, endelea na sisi AC Company TV. Sina budi kukushukuru, na hapa ndio mwisho wa habari za leo. Asante na karibu kujiunga na sisi siku nyingine inshallah.